Habari za jioni mabibi na mabwana. Ninayeongea sasa hivi ni RSA Admin 1 kutoka RSA Tanzania. Leo tutazungumzia mada yetu ya leo itahusu gari bovu. Tumeshazoea kuambiwa kwamba gari lako bovu. Tumeshazoea kuona askari wakitukagua huko barabarani. Lakini labda swali linalokuja kisheria ni je, gari bovu ni lipi hasa? Kwa hiyo hii ni mada ambayo tutaizungumza hapa. Tumeshawahi kuandika, lakini nadhani leo ni fursa nyingine ya kusikia sheria inasemaje kuhusiana na gari bovu au gari zima ni lipi na gari bovu ni lipi. Nitakuwa nikipitia sheria, kwa hiyo ukiona nageuka kidogo hapa ninakuwa ninafanya rejea ya sheria kuweza kujua gari bovu ni lipi na gari zima ni lipi. Na wewe kama mtumiaji wa barabara wajibu wako ni upi? Tukiangalia sheria ya usalama barabarani, sheria ya usalama barabarani kifungu cha 39, kifungu hiki kinazungumzia condition of motor vehicle, yaani hali ya gari na kadhalika kwa matumizi ya barabarani. Hali ya gari kwa matumizi ya barabarani. Kifungu cha 39.1, 39.1 kinasema hivi kwa Kiingereza: no motor vehicle or trailer shall be used on a road or in any other public place unless the motor vehicle or trailer and all parts thereof and its equipment, including its chassis, engine, gear system, brake system, bodywork, or any part thereof, tires and lights, A, are in a good repair and in efficient working order and are in such condition that the driving of the vehicle on the road, either in the daytime or at night, is not likely to be a danger to the persons traveling on the motor vehicle or trailer or to other users of the road. B. Fully comply with any requirements or specifications prescribed in respect thereof by the regulations. Maana yake nini? Maneno haya ya Kiingereza yana maana gani? Tuanze na 39.1 kabla ya kwenda kwenye vipengele vyake A na B. Inasema ni marufuku kwa gari au tela kutumika barabarani au sehemu nyingine yoyote ya umma isipokuwa tu kama gari hilo au trela na sehemu zake zote na vifaa vyake. Sheria inasema gari au trela and all parts thereof, na sehemu zake, and its equipment, na vifaa vyake, ikiwemo including its chassis, engine, brake system, mfumo wa breki, gear system, mfumo wa gear, bodywork or any part thereof, body au sehemu yoyote ya body, tires and lights, tairi pamoja na taa. Okay? Hivyo vitu vimetajwa. Vimetajwa vitu vitano, yani vitu vitano vinavyounda mfumo, vinavyounda gari: chassis, engine, gear, breki bodi, tairi na mwanga. Sasa ukiangalia kwenye sheria, hivyo vitu vitano sifa yake inatajwa. Sifa ya hivyo vitu vitano inatajwa, na hizo sifa za hivyo vitu vitano, yani chassis, yani engine, gear, mfumo wa gear pamoja na bodi, tairi na taa, viwe katika hali gani? Sheria inasema A, are in a good repair and efficient working order, vipo katika hali nzuri, efficient, in a good repair, vipo katika hali nzuri, and in efficient working order, na vinafanya kazi vizuri, na and are in such condition that the driving of the vehicle on the road either in the daytime or at night time, kwamba uendeshaji wa hilo gari barabarani mchana au usiku is not likely to be a danger, hauwezi kuwa hatari kwa watu wanaosafiri kwa gari hilo, on the persons traveling on the motor vehicle or to other users of the road. Kwa hiyo hivyo vitu vingapi? Hivyo vitu vitano vilivyotajwa kwenye gari, yani chassis, engine, mfumo wa gia, mfumo wa breki. Nimesema ni vitu vitano, ni chassis, engine, mfumo wa gia, mfumo wa breki, bodi, tairi na taa, mfumo wa taa. Vitu sita au saba vinatakiwa viwe na sifa tatu. Kwanza, viwe na hali nzuri. Sifa ya kwanza ni kwamba viko katika hali nzuri, in good repair. Sifa ya pili, viwe vinafanya kazi, in efficient working order, yani vinafanya kazi kwa ufanisi. Na sifa ya tatu, kwa ya kwanza tumesema kwamba viwe katika hali nzuri. Sifa ya pili tumesema vinafanya kazi. Sifa ya kwanza ni kuwa na hali nzuri, sifa ya pili kufanya kazi, na sifa ya tatu ni kwamba hivyo vifaa vilivyotajwa vinafanya matumizi ya gari mchana au usiku lisiwe hatari kwa waliomo ndani ya gari au watumiaji wengine wa barabara, kwa sababu sheria inatumia neno is not likely, anasema are in such condition, yani viko katika hali ambayo uendeshaji wa gari hilo mchana au usiku sio hatari kwa watumiaji wa barabara na wale waliomo kwenye lile gari. Kwa hiyo kama ni mkanda ndio mbovu, sifa ya kwanza ni kujiuliza, je, huu mkanda is likely to be a danger? Je, unaweza kuwa ni hatari? Unaweza kufanya uendeshaji wa gari kuwa hatari kwa watu waliomo kwenye gari au walioko nje ya gari? Kwa hiyo hapa tunatakiwa tuwe makini. Sheria imetaja gari na sehemu zake, sehemu zake na vifaa vyake. Kwa hiyo gari lile lilivyojengwa na sehemu zake zote. Kwa hiyo katika pande zote nne za gari, sehemu zake zote muhimu ambazo ndo zimetajwa pale, including kwamba zinaweza kuwa nyingi, lakini including chassis, engine, breki, vyote. Lakini sasa, kwa hiyo sheria imekuwa wazi. Lakini B wanasema fully comply with any requirement or specification prescribed in respect thereof by the regulations, kwamba pia gari liwe linakidhi mahitaji au vitu vilivyoainishwa kwenye kanuni.
Inawezekana kuna kanuni ambazo zimeainisha kwamba gari la namna hii linatakiwa liwe na sifa hizi. Kwa mfano magari ya kubeba mizigo yana sifa zake kwenye kanuni, au magari ya kubeba abiria yana sifa kwamba gari la abiria lazima liwe hivi. Kwa lazima iwe imekidhi hicho kipengele. Kwa hiyo baada ya kusema kwa hiyo kama gari litakidhi vitu hivyo, litakuwa lina vifaa vinavyofanya kazi vizuri na vipo katika hali nzuri. Kumbuka kwamba sheria haisemi vipya. Sheria haisemi vipya, inasema good repair, au Waingereza wanaita good state of repair. Sasa kama kwa mfano kioo kimekreki, swali ambalo askari anatakiwa kujiuliza ni kwamba je, hiki kioo kitendo cha kukreki kinafanya uendeshaji wa hili gari mchana au usiku kuwa ni hatari kwa waliomo kwenye gari au watumiaji wengine wa barabara? Yaani hiyo ndo test. Yaani test ya ubovu wa gari ni hilo gari kuwa hatari au hicho kitu kilichoharibika kuwa hatari kwa waliomo kwenye gari au wengine wanaoweza kutumia barabara. Na ndio maana unaona Kamanda Mambosasa juzi amefafanua, pamoja na Kamanda Muslimu amesema makosa hatarishi. Uhatari wenyewe ndio huu hapa ambao unatafsiriwa kwenye kifungu cha 39(1)(a) kwamba sifa ya gari linavyokuwa linafaa kutumika barabarani, yani roadworthy vehicle, ni lile ambalo uendeshaji wake barabarani sio hatari kwa waliomo kwenye gari au watumiaji wengine wa barabara. Hilo ndo gari zima, yani gari linalofaa kwa matumizi ya barabara. Kwa hiyo sasa hata askari anaposema gari hili ni bovu, ni vizuri askari akasema gari ni bovu kitu gani? Kwa sababu inawezekana mkanda tu ukawa umekatika, akasema gari bovu, lakini kumbe kosa la mkanda sio kosa kwenye sheria ya usalama barabarani, Road Traffic Act, ni kosa kwenye kanuni za SUMATRA. Kwa hiyo lazima tu aseme kwamba mkanda mbovu, aandike kwamba mkanda mbovu, hata kama atapiga faini chini ya Road Traffic Act, lakini awe ubovu ule uwe specified kwamba ni kitu fulani, kwa sababu kifungu cha 39 ndo kinachohusu kufaa kwa matumizi ya gari barabarani, ambako wenzetu wa Uingereza wanaita roadworthiness, yani ufaaji wa gari. Sasa utaona kabisa wazi kwamba kifungu hiki hakitaji vitu kama kamba ya kuvutia gari, spare tire, kwamba gari lazima liwe na spare tire, liwe na kamba ya kuvutia, liwe na tochi, dereva awe na jacket linalo reflect, kitu kingine jeki hahitaji kwenye kifungu cha 39, wala rangi ya gari haihitaji kwenye kifungu cha 39, wala uchafu wa gari hautajwi kwenye kifungu cha 39. Kifungu cha 39 kinahusu technical parts au technical specifications za gari. Kwa hiyo ni makosa au ndio maana Kamanda Mpinga aliwahi kufafanua kwamba dereva kuulizwa kwamba jeki iko wapi, tairi la spare liko wapi, hayo sio makosa. Makosa ni yale yanayohusu ubovu wa gari kwa maana ya chassis, kwa maana ya engine, kwa maana ya gear system, mfumo wa gear, brake system, bodywork, yani body lile and any part, yani body lile lisiwe sasa ni hatari kwa maana kwamba body limekatika. Body limekatika au kwamba body limechakaa kwamba kiasi kwamba abiria wanaweza hata wakatokea chini, au tu gari linavyotembea likafumuka. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vinaangaliwa, sio tu kwamba kuna mkwaruzo kwenye bodi, sio kwamba tu bodi ni chafu tayari kwamba hilo gari ni bovu. Hapana, sheria iko wazi. Tairi lazima ziwe nzima. Tairi ziwe nzima kwa maana ya hizo liweze kufanya traction barabarani, kwa maana ya mnaita chata, lakini lisiwe limekatika, lisiwe limevimba. Sasa hayo vehicle inspector anapokagua gari anazingatia kifungu cha 39. Kwa kifungu cha 39 kinatoa sifa, lakini kifungu cha 39(5) ndio kinachotoa adhabu, ndio kinachofanya liwe kosa kama gari hilo halijakidhi matakwa ya kifungu cha 39(1). For the purpose of this section, sorry, Any person who uses on a road, mtu yote anayetumia gari barabarani kwa kukiuka masharti ya kifungu kidogo cha kwanza ambacho ndio 39(1), cha pili au cha tatu, atakuwa ametenda kosa, na akitiwa hatiani kwa mara ya kwanza atalipa fine, imeandikwa kiwango pale 20,000 shillings. Hizo ni faini za mahakamani. Mara ya pili 30,000 na mara ya tatu 50,000, au kwenda jela kwa kifungo kisichopungua kisichozidi miaka 3 au faini pamoja na kifungo. Kwa hiyo hapo ni ndio adhabu, yani ndio kifungu kinachotoa adhabu, kifungu cha 39(5). Sasa nani anayeweza kujua kwamba huu ubovu uliopo kwenye gari unaweza kulifanya hili gari lisiwe linafaa kwa matumizi ya barabarani? Sio kila askari anaweza kufanya hivyo, japokuwa kila askari ana uwezo wa kuona kwamba gari hili ni bovu, tairi mbovu, taa labda hazifanyi kazi, kwa sababu ni swala la kuwasha kuzima. Lakini kazi hizi mara nyingi zina watu wanaoitwa wakaguzi wa magari. Sasa hili linatupeleka moja kwa moja kwenye kifungu cha 83 cha sheria ya usalama barabarani. Kifungu hiki cha 83 kina, ngoja niwe na uhakika ninapozungumzia kifungu hicho ili ngoja nirudi kwenye sheria tuone hicho kifungu kinasemaje. Kifungu cha 83, tuanze na kifungu cha 81. Kifungu cha 81 kinahusu examination of vehicle on road, yani ukaguzi wa magari sasa barabarani. Any police officer may stop and examine any motor vehicle or trailer on a road or public place if he is of the opinion that such motor vehicle or trailer is in such condition as to be unfit for the purpose. Kwa sasa sheria inamruhusu askari yeyote kwa mujibu wa kifungu cha 81 cha sheria ya usalama barabarani, inamruhusu askari yeyote alisimamishe gari na kulikagua, may stop and examine, ikiwa ataona kwa mawazo yake, ataona kwamba A, gari hilo liko katika hali ambayo halifai kwa matumizi yaliyokusudiwa, is unfit for the purpose for which it is intended. Pili au kipengele B kinasema in such a condition that the driving of the motor vehicle or trailer by day or night is likely to be danger to any person or to the public, kwamba matumizi ya hilo gari mchana au usiku inaweza kuwa ni hatari kwa mtu yeyote au kwa umma. Au kipengele C, gari hilo limebeba mzigo mzito au mkubwa kuliko ule ambao mtengenezaji wa gari hilo alikusudia gari hilo libebe, au gari hilo mzigo wake umefungwa katika hali ambayo ni hatari kwa mtu yeyote au kwa umma. Ndio kifungu cha ngapi? Kifungu cha 81 kinavyosema. Kwa hiyo haya mambo yote manne akiyafikiria anaweza kusimamisha gari na kulikagua. Sasa baada ya kulisimamisha gari akakagua, atakachokiona afanyeje? Sheria inasema katika kifungu hicho cha 82, 81 inasema, and when the examination reveals that such motor vehicle or trailer is unfit or a danger to any person, kwamba kama ukaguzi wake askari utaonyesha kwamba gari hilo halifai au ni hatari kwa mtu yeyote au lina mzigo mkubwa kuliko ule ambao linatakiwa kuubeba au ule mzigo haujafungwa vizuri, sheria inamtaka askari afanyeje?
Moja, if he considers it sufficiently safe, taking all the relevant facts into consideration, for the motor vehicle or trailer to be moved under its own motive power, order that it be driven forthwith to the nearest police station or workplace of a vehicle inspector, whichever is the more convenient. Anasema kama ataona ni salama kwa kuzingatia mazingira yote na kwamba gari hilo linao uwezo wa kutembea lenyewe bila kuvutwa, basi ataamrisha gari hilo lielekee katika kituo cha polisi au mahali ambako yupo mkaguzi wa magari ili aweze kukagua hilo gari. Kwa hiyo unaona sheria ilivyo hapo. Sheria inasema askari yeyote anaweza kusimamisha gari na kukagua. Lakini mbele sheria inatoa maelekezo kwamba atakapokagua na kuona kwamba gari hili ni hatari, gari hili kama vile halifai kwa matumizi, yeye asiishie tu kuandika faini, anatakiwa sasa amwambie dereva kama gari linaweza kwenda lenyewe, alipeleke kituo cha polisi au mahali aliyeko mkaguzi wa magari kwa hatua zaidi. Kipengele cha pili kinasema if he considers that the motor vehicle or trailer is overloaded or that it is not safely loaded, order the motor vehicle or trailer to be driven forthwith to the nearest weight bridge and weight or order the load to be made safe before the motor vehicle or trailer is moved. Kwamba akiona kwamba gari hili mzigo liliobeba ni mzito zaidi au ni mkubwa zaidi kuliko ule unaopaswa kubebwa na hilo gari, basi ataamuru gari hilo lielekee kwenye mzani uliopo karibu, au kama mzigo ndo haukufungwa vizuri, atamwamuru dereva afunge mzigo vizuri. Unaona? Kwa sheria iliangalia mazingira haya na ilijali usalama wa watumiaji barabara. Hakuna pointi askari akasimamisha gari, akakagua, akaona kwamba hili gari ni bovu au mzigo huu umefungwa kwa hatari au gari limebeba lime overload, maana limebeba mzigo mzito kuliko ule unaotakiwa, akaishia tu kuandika fine, dereva njoo hapa lipa 30,000 nenda. Anakuwa ametatua nini? Gari lina tairi mbovu kabisa kipara, dereva ameandikiwa fine, ameambiwa tembea. Pale ndio ambapo wananchi wanakuja wanasema jeshi linakusanya mapato, kwa sababu unakuwa hujatatua kitu. Manake ni kama vile umebariki, na yule mtu atatumia ile faini, yani atajipa confidence kwamba nimeshaandikiwa faini, nimeambiwa nitembee, kumbe gari langu sio bovu, kwa sababu lingekuwa ni bovu ningeambiwa hakuna kwenda mpaka kurekebisha huu nani huu defect ambayo ipo kwenye gari langu. Kwa sheria ilitaka kwamba gari lolote ambalo askari kwa mawazo yake anaona ni bovu, kwanza likakaguliwe na vehicle inspector, au kama mzigo umezidi liende likapimwe mizani, au kama haujafungwa vizuri basi dereva aamrishwe mzigo huo ufungwe vizuri. Tatu, if he considers it unsafe the motor vehicle or trailer to be driven under its own motive power, order that the motor vehicle or trailer be towed forthwith to the nearest police station or workplace of a vehicle inspector, whichever is more convenient. Kwamba kama ataona kwamba hali ya ubovu wa gari ipo katika hali ambayo haiwezekani tena gari hili kutembea lenyewe, basi itabidi hili gari aamuru livutwe liende kituo cha polisi au aliko mkaguzi wa magari. Sasa mkaguzi wa magari chini ya kifungu cha 83, baada ya kupelekewa gari na askari aliyelikamata barabarani, anatakiwa kufanyeje? Kifungu cha 83 kinasema kwamba a vehicle inspector may, after examining a motor vehicle or trailer, yani vehicle inspector anaweza baada ya kukagua hilo gari au trailer, A, approves the same as being fit for the purpose for which it is being used, or issue a certificate and issue a certificate of fitness in respect thereof. Kwamba baada ya mkaguzi wa magari kujiridhisha kwamba gari hili linafaa, akijiridhisha kwamba linafaa, baada ya kulikagua anaweza kuthibitisha akasema kwamba linafaa na akatoa cheti cha kuthibitisha ufaaji wa hilo gari. Au B, permit the motor vehicle or trailer to be driven or towed direct to a workshop for the purpose of being repaired on the condition that the motor vehicle or trailer will be returned direct to the vehicle inspector for re-examination. Kwa hiyo akiona vehicle inspector sasa akiona kwamba hili gari ni bovu, kwamba kweli ni bovu, basi ataamuru kwamba lipelekwe, liendeshwe kwenda workshop au livutwe kuelekea workshop kwa ajili ya matengenezo, na baada ya matengenezo lirudi kwa ukaguzi tena. Au anaweza kuamua kutamka condemn the motor vehicle or trailer as unfit for purpose for which it is registered. Anaweza kutamka kwamba hili gari sasa halifai kwa matumizi ambayo lilisajiliwa nayo. Lakini sheria inasema kifungu cha 83(2) kwamba kama atasema kwamba halifai kwa matumizi lililosajiliwa nayo au linaweza kuwa ni hatari kwa mtu yeyote ambaye yuko barabarani, basi vehicle inspector anaweza kuondoa namba, identification marks au alama za utambulisho za gari na kuzirudisha kwa msajili, ambaye anaweza kufuta usajili au akausimamisha kwa muda hadi atakaporidhishwa na vehicle inspector kwamba gari hilo sasa linafaa kwa matumizi. Kwa ndio ile unakuta gari limebanduliwa namba kwa ajili ya kuelekea garage. Nadhani mtakumbuka kuna gari fulani liliripotiwa na RSA miaka ya nyuma, ilikuwa inaitwa Vitu Laini, lilikuwa kule Iringa kwa sababu ya ubovu ule uliokuwepo, na baada ya mwana RSA mmoja wa Tanga huko kupikua amepita Iringa akapiga picha, basi kamanda aliyekuwepo wakati huo, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani, Kamanda Mpinga, aliamuru ile gari likaguliwe na lipelekwe, ling'olewe nani plate, ling'olewe plate number na liende garage lisionekane tena barabarani. Na kweli liling'olewa na likapelekwa garage, na baada ya muda tuliletewa picha kwamba gari lilirudi likiwa katika hali nzuri kabisa. Kwa sheria iko wazi kuhusiana na ubovu wa gari. Baada ya kusema hayo kwa ufupi, hivyo ndivyo sheria inavyosema kuhusiana na gari bovu. Kama natumaini kwa lecture hii au kwa muhadhara huu mfupi utakuwa umeelewa sheria inasemaje, sifa ya gari unalotakiwa kuwa nalo barabarani. Hapa RSA Tanzania tunawaasa kwamba kila wakati madereva wamiliki muhakikishe kwamba magari yenu yanakuwa salama au yanakuwa mazima barabarani, ili kuepuka ajali zinazotokana au zinazoweza kutokana na nini, zinazoweza kutokana na ubovu wa gari, kufeli kwa breki au mzigo kwa wakati fulani kwamba bodi ni chakavu, umeangusha mizigo kwa mfano, au chassis imekatika, au labda mfumo wa gia haufanyi kazi. Kwa kama sote tutazingatia, kama kila mtu anapotoka nyumbani kwake atazingatia kukagua gari lake, kurekebisha kasoro zote, basi tutakuwa sote salama barabarani. Kwa hiyo tunasema kwamba swala la usalama barabarani ni jukumu letu sote. Hatupaswi kusubiri kusimamiwa na askari. Ikiwezekana kama ni balbu, basi tembea hata na za spare barabarani. Tembea hata na za spare ili balbu ikiungua uweze kubadilisha nyingine. Pamoja tunasema kwamba usalama barabarani ni jukumu letu sote. Kutoka hapa RSA Tanzania hatuna la ziada. Nawatakia usikilizaji mwema wa mada zetu zinazofuata na pia utii wa sheria barabarani bila shuruti. Asanteni sana na kwaherini.